Salamu nyingi kutoka kwa wasanii pia. Wasanii gani? Hebu wataje bwana kwa ajili ya faida ya media.
Mambo vipi mtazamaji wa Dream TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini jambo la heri ni kusubscribe na kuendelea kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa Dream TV. Sasa tumekuletea hili muda huu kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava. Huyu ni Rais wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize. Juu ya lile sakata ambalo linaendelea la Goodluck Gozbert kuchoma gari la nani huyu? Huyu ni nabii mkuu GeorDavie. Umeona bana. Sasa ni taarifa ambazo zimetrendi siku mbili tatu ambazo zimepita hapo, lakini kubwa ambalo GeorDavie ameweza kutusanua kuhusiana na msanii Harmonize ni kuhusiana na Hamo kumpigia simu GeorDavie, lakini pia kumfariji, kumpatia maneno ya faraja kutokana na kile ambacho kimetokea kwa upande wake. Najua kwamba kuna namna ambavyo mtumishi huyu wa Mungu nabii mkuu GeorDavie anakuwa anajisikia kutokana na kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert cha kuchoma gari ambalo alipewa na nabii huyo kama zawadi. Sasa mimi naomba nikusogezee haya usiyoyajua kuhusiana na nabii mkuu pamoja na Harmonize. Sasa Harmonize alimpigia simu nabii mkuu GeorDavie, lakini kubwa ambalo lilimfanya yeye ampigie simu ni juu ya ile tukio ambalo limetokea na kuzua taharuki kubwa ama kuendelea kuzua taharuki kubwa kwa Watanzania na wale ambao wanakuwa ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Harmonize alimpigia simu GeorDavie, lakini kubwa alikuwa ni kumfariji kutokana na jinsi ambavyo kile ambacho kilitokea cha gari lake ambalo alilitoa kama zawadi kwa msanii wa Injili na mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert kuchoma gari hilo moto. So nabii ametusanua hayo yote kuhusiana na hicho ambacho Harmonize alikifanya, lakini nje na Harmonize tu kuna watu wengine maarufu ambao walisimama upande wake na kumtetea, lakini pia kumkingia kifua. Tumsikilize kwa sekunde kadhaa hapa Dream TV. Mimi naitwa Manon, lakini endelea kusubscribe, endelea kulike na kushare taarifa zetu kwa jamaa, ndugu na marafiki.
Kumekuwa bize sana mtandaoni siku ya jana, kwa sababu kuna mtu alitaka kutumia jina lako kutambulika.
Ehe. Yes.
Yaani hiyo tu tumeelewa.
Ah, okay.
Lakini sasa waliotuma salamu, kwanza kama hivyo umesema Mwijaku tumemuona, lakini kuna watu waliopiga simu.
Tuambie wale waliotuma salamu kwanza. Ndio.
Harmonize alipiga simu.
Ah, sawa sawa. Okay.
Toka kumsikiliza nabii mkuu GeorDavie, na hapo alikuwa anatuambia namna gani ambavyo baadhi ya watu maarufu wakiwemo wasanii walivyoweza kumtafuta kutokana na jambo lake ambalo limetokea siku za hivi karibuni. Of course Goodluck Gozbert kazungumza mengi sana kwenye clip zake za video ambazo zinaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na lile gari ambalo alipewa na nabii mkuu GeorDavie, kwamba ni gari ambalo pengine lilikuwa linahatarisha maisha yake, lakini pia Mungu ndiye aliyemwambia kwamba alichome moto hilo gari na wala siligawe wala kumpa mtu yoyote ambaye alikuwa anapaswa kuweza kupewa na kuliendesha na vitu kama hivi hapo. Nadhani utakuwa umeona hizo clip ambazo zinaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumeona baadhi ya watu maarufu mbalimbali akiwemo Mr. Pimbi ambaye kwa siku ya jana aliibuka na kumtetea GeorDavie. Mr. Pimbi alioji baadhi ya maswali, likiwepo swali la kwamba Goodluck hakupewa gari tu peke yake, bali alipewa mpaka fedha ambayo ni shilingi milioni 6. Hii milioni 6 pia hata Mashimo aliitaje, tunaikumbuka. Mchungaji Mashimo aliweza kuitaja kwamba hakupewa gari pekee Mercedes Benz, alipewa pia shilingi milioni 6. Kama amechoma gari milioni 6 vipi? Wadau walihoji kwa hivyo. Wewe una yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea right now? Tudondoshe comment yako hapo chini, andika maoni yako, lakini kama bado huja subscribe, make sure una subscribe Dream TV na tuendelee kuwa wa kwanza kukuhabarisha juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Manoni na hii ni Dream TV. Instagram ni Dream TV, X ni Dream TV, lakini pia TikTok ni Dream TV. Until next time, ciao.